Somo yetu iko intitulé, somo yetu nasema, oh, tafadhali sana. Somo yetu nasema Alpha Omega.
Our topic says Alpha, Omega.
Yaani Alpha tena Omega.
Alpha. And he is Alpha and Omega.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo yeye ndio anajipatia ile jina,
Jesus Christ. He is the one that gives himself that name.
anaitangaza rasmi
And he announces in public, saying
akisema hivi: mie njo Alpha tena mie njo Omega, mie njo mwanzo
that I am Alpha and then I am also Omega. Says I am the beginning
tena mie njo mwisho, mie njo wa kwanza
and I am also the end. Says I am the first and I'm also the last.
tena mie njo wa mwisho. Alpha
Alpha
kwa alfabeti ya Kigiriki
in the Greek alphabet,
inamaanisha mwanzo
Alpha, it means beginning, and Omega,
na Omega inamaanisha mwisho.
it means ending.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something.
Mungu haishie kuwa mwanzo
God does not begin and does not end at being the
wala kuwa mwisho.
or at being the end.
Anajiita mwanzo
He calls himself the beginning because
sababu kila kitu, yani jina mwanzo,
everything, and the word beginning, every beginning, it is him that began it.
kila uanzishi ni yeye alianzisha. Sijui kama kuna mtu ananisikia.
I don't know if somebody is hearing.
Amen. Tukisema mwanzo wa nyumba ni msingi.
If we say the beginning of a house is the foundation, so you shall meditate.
Sasa utatafakari kama mwanzo wa nyumba ni msingi, mwenyewe aliweka ile msingi alianzia wapi?
If the beginning of a house, now you should wonder where did that person begin from?
Ndani ya giza.
The person began from It means that the beginning of the house is not the foundation.
Ni kusema haiko msingi ndio mwanzo. Amen. Kabla ya mwanzo kuko mwanzo, na ule mwanzo ndio Yesu Kristo.
The beginning. There is a beginning of the beginning. Now that beginning is Jesus Christ.
Hakuna mwingine mwanzo
There is no other beginning without Jesus.
bila Yesu. Amen.
Amen.
Hakuna maisha bila Yesu.
There is no life without Jesus.
Hakuna uumbaji bila Yesu.
There is no creation without Jesus.
Hakuna utendaji bila Yesu.
There is no doing without Jesus.
Hakuna akili bila Yesu.
There is no wisdom without Jesus.
Hakuna mawazo bila Yesu.
There is no thought without Jesus.
Hakuna kujua bila Yesu.
There is no knowing without Jesus.
Hakuna kupendeza bila Yesu.
There is no looking good without Jesus.
Hakuna upako bila Yesu.
There is no anointing without Jesus.
Hakuna mafuta bila Yesu.
There is no anointing without Jesus.
Hakuna afya njema bila Yesu.
There is no good health without Jesus.
Hakuna utajiri bila Yesu.
There is no wealth without Jesus.
Yaani kila kitu ulicho nacho mwanzo ni Yesu Kristo.
Everything that you have, the beginning is Jesus.
Hata ile pumzi yako mwanzo ni Yesu.
The breath, the beginning is Jesus.
Utajivunia nini?
What can you brag about?
Ehe.
What shall you brag about?
Sema Yahweh.
Say
Alpha
the beginning, Alpha and also Omega.
tena. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila mtu mwenye anaishi dunia
Every person that is living on earth has a beginning and also has an ending.
iko na mwanzo yake na iko na mwisho yake. Kila mwenye alizaliwa, sie wote tunajua mwisho wake ni kufanya nini?
Every person that was born, we all know the end is what?
Kufa.
It is death.
Amen.
Amen.
Ni pale utaielewa mwanzo ya dunia aliyeianzisha aliwekea mipaka yake, lakini mwenyewe alianzisha yeye hana mipaka.
It is there you will understand that the beginning of the world, the person that started, who he put boundaries for it, and the person that began it, for him he has no boundaries.
Bible anasema katika kitabu cha Kutoka, aseme siku moja Musa iko kumulima, Mungu anamuita, anamtuma aende komboa taifa ya Israeli.
The Bible says in the book of Exodus, it says one day Moses was on the mountain and the Lord called him to go, and
Musa anauliza Mungu, pale watu nikiwafuata niwaambie nani ndio ananituma?
Moses asked God, those people, if I go to them, say, who should I say sent me?
Mungu akaleta jibu,
And God gave an answer.
akamwambia wende uwaambie
He said, you shall say, Go and tell them that I am has sent you.
niko njoo nakutuma. Niko njoo nakutuma.
I am has sent you.
Angalia, Mungu yeye zamani jina yake niko,
God, before, his name is I am.
leo jina yake niko,
Today, his name is I am.
kesho jina yake niko.
Tomorrow, his name it shall be I am. What does this mean?
Inamaanisha nini? Mungu haikalake muwakati,
God does not live in time.
Mungu haikalake mumajira, Mungu haikalake muhesabu ya miaka na siku, sababu vyote viko mu mikono yake.
God does not live in season. God does not live in years and days. Because everything is in his hands.
Acha nikuibie siri moja kabla sijaendelea, ni parenthèse kidogo.
Let me give you a secret even before I
Sasa mnaona hii Kampala, nimetafuta kupatia ufunuo mwelewe.
say you see this Kampala. I want to give you a revelation.
Hii Kampala iko dominé na bailluminati.
This Kampala, it is dominated by the Illuminati.
Wale bailluminati biko na siri ya kabambe ya wakati.
Now those people, they have a great secret, which is called time.
Ukiangalia hii mji centre ville ya Kampala,
If you look at in this is the sixth center, what is in this city?
entrée zake zote zinakuwaka ko moto
They all have watches.
na sortie zake zinakuwaka ko kutoka, yani kuingia kwake
And all entrances and exits have clocks.
banatia saa na kutoka kwake banatia saa.
Now even the exits, they have clocks.
Mukitembea hamtaelewa ile ufunuo, lakini acha niwasaidie.
If you see, you cannot understand that revelation, let me give it.
Ukifika hapa Chibuye utaiona saa juu, ndio mlango ya kuingia tauni ya Kampala.
If you reach into it, you shall see a that is the road that enters into the town of Kampala.
Ukimaliza tauni unaanza shuka Mjinja Road, utakuta ingine saa, ndio mlango ya kutokea mtauni ya Kampala.
When you're done in the city, as you're going to Jinja Road, you shall find another clock. The exit of getting out of Kampala.
Nyie mnatembea hamujue, lakini wenye baliitia pale habakuitia tu mubuduri, baliitia mhesabu zao.
For you, you walk, you do not know. But those people that put it there, they did not put it out of foolish. They put it according to their calculation.
So nguvu wanazozitumia hapa Kampala ni nguvu za kumiliki wakati,
The power that they use in this Kampala, it is the power of reigning over time.
na wanakuya na terme moja wanasema
And they come in a statement and say, time.
time is money.
They say time is money.
Kisha sasa bakipenda bakufanye maskini, kitu ya kwanza wanakuiba hesabu ya wakati.
Then after that, if they want to make you poor, the first thing, they steal from you the count of time.
Ukiangalia mzuri, kama ungali mgeni Mkampala, ukilala usiku aulamkake kwa wakati, unalamuka nyuma.
Now if you look, still a visitor in Kampala. If you sleep, you do not wake up on time. You wake up late.
Mkampala, kama Roho Mtakatifu hayakusaidia kukuwa na maîtrise, utanipatia raison nyuma.
In Kampala. If the Holy Spirit has not helped you, you shall understand.
Unapangaka mipango, lakini kuheshimia ile wakati inakushindaka.
You make plans. But to respect that time, you fail.
Kwa sababu gani?
Why?
Roho inayotawala Kampala ni roho inamiliki muda.
The spirit that reigns over time.
Amen.
Amen.
Wale matajiri wa mji hii ni watu walielewa kuhesabu muda.
The rich people in this city are people that understood how to count time.
Mwa hii Kampala siri ni hii moja.
In this Kampala, the secret is what?
Ukitaka uwe tajiri mwa hii mji, jifunze hivi.
You want to be rich in this city. Now learn that.
Amen.
Time is money.
Angalia 95% makanisa Kampala, watu wanamukia makanisa wote wanachelewaka.
Look at the 99% of people don't come to church on time. They all come late.
Vita ya kabambi ni wakati.
The biggest war is with time. Time.
Uiangalie mzuri utanielewa.
Look at it well, you shall understand.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu anasema mie njo Alfa,
But Jesus is saying, he says, I am Alpha and I'm also Omega.
tena mie njo Omega, mie njo mwanzo ya wakati, tena njo mie mwisho ya wakati.
He says, I am the beginning of time and I am also the end, the end of time.
Ndio maana niko na kutangazia asubuhi ya leo, roho ya kutokujua kuhesabu wakati ikuachiliwe kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
That is why I declare that the spirit of not knowing how to count time. Go in the name of Jesus.
Mungu anatuambia kwa tutaingia,
God is telling us that where we shall enter and where we shall step our feet, that we shall reign and we shall.
kwa tutakanyaga miguu yetu, tutamiliki, tutatawala. So hauwezi tawala mwingine ya watu na hautawale maspiriti zinatawala hiyo mwingine.
You cannot reign in without first reigning over the spirits that reign in that place.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Mimi ni Alpha tena Omega.
I am Alpha and I am Omega.
Shauri yetu tunasoma inasema nini?
We have read and it says
Mwenye kudhulumu azidi tu kudhulumu.
that whoever is unjust remain unjust.
Amen.
Amen.
Mwenye kutenda mema
And whoever is good,
azidi kutenda mema.
whoever is righteous, continue to be righteous.
Mtakatifu
Who is holy,
aendelee tu kujitakasa.
let him remain holy.
Mwenye haki
The person that is righteous, let them remain righteous.
aendelee kutenda. Inamaanisha nini?
What does this mean?
Katika hesabu za Mungu, Mungu alituachia uhuru
That according to God's calculation, He gave us the freedom to choose.
wa kuchagua. Ukichagua mazuri utaishi mazuri.
When you choose good, you shall live good.
Ukichagua mabaya
When you choose bad,
utaishi mabaya.
you shall live the bad thing.
Amen.
Amen.
Yaani mwenye kudhulumu
In other words, whoever is unjust, let them remain unjust.
azidi sana kudhulumu. Mwenye uchafu naye aendelee tu.
Whoever is filthy, let him remain filthy.
Pointi ya kwanza tutaongelea
The first point we shall talk about
inamaanisha style ya maisha.
says the lifestyle.
Style gani ya maisha unatembea nayo?
Which lifestyle are you living?
Nini ndio nazoea kufanya?
What do you usually do?
Wapi ndio nazoeaka kuenda?
Where do you usually go?
Nini ndio unazoeaka kupanga?
What do you usually plan?
Tabia gani uko nazo maisha?
Which behaviors do you have in life?
Mwenye kutenda mema ni stili yake ya maisha.
Whoever is doing good, that is their good, that is their lifestyle.
Mwenye kutenda mabaya ni stili yake ya kufanya mabaya.
The person that is doing bad, that is their lifestyle of doing bad.
Ndio maana Yesu anasema mwenye kufanya mema
That is why Jesus is saying, He says, whoever is doing good, let them continue.
aendelee sana. Amen.
Amen.
Style gani ya maisha uko nayo?
Which lifestyle do you have?
Unazoeaka nini?
What are you used to?
Unapangaka nini?
What do you plan?
Angalia, najua watu wengi walishindwa maisha sababu ya kutokujua kujipangia stili ya maisha.
You know, there are lots of people that fail in life because of failure to plan a good life.
Hawana maprincipe wanazozitembelea.
They have no principle that they live by.
Uko naishi bila hesabu,
You're living without calculation.
uko naishi bila kuangalia kesho yako, uko naishi bila kuwaza juu ya sahihi.
You're living without seeing your tomorrow. You're living without thinking.
Unaweza fanya ndio unapenda, unaweza sema ndio unajisikia, na unasema nyuma ya pale mafu.
You can do what you want. You can say whatever you want. And after that, you say, I don't care.
Ukitaka unaweza tukana watu barabara mafu.
If you want, you can even abuse people on the road and you say, I don't care.
Ukitaka unaweza lala unalamuka onzere mafu.
If you want, you can sleep and wake up at 11 and you say, you don't care.
Ukitaka unaweza kula vitu vitaribisha mwili yako mafu.
If you want, you can eat things that shall damage your body and you say you don't care.
Ukitaka unaweza kunywa pombe mafu.
If you want, you say you can drink and you say you don't care.
Ukitaka unaweza zini mafu.
If you want, you can fornicate and you say you don't care.
Umejielewa kugisi huko pasipo mtu kukuelewesha wewe, na umejikubali vile vile katika tabia za udhaifu wako.
You have understood yourself the way you are. Minus a person chose, and you have accepted yourself like that in behaviors of your weakness.
Lakini kumbuka, mwenye kudhulumu
But remember that the one that is doing is being unjust, let them continue.
aendelee sana. Mwenye anafanyaka mema aendelee sana.
The person that does good, let them continue.
Ni wewe ndio unaweza jipatia style ya maisha.
It is you that can give yourself a lifestyle.
Niliwahi kuambia siku moja, mtoto anapozaliwa anazaliwaka na tabia za mbinguni, lakini sana zaliwa anaanza kuiga vya pembeni, anaanza jifunza kupitia wengine ambao amekuta.
I told you one time, say when a child is born, the child is born with heavenly behavior. But when the child is born, starts to learn from the people that he has found.
Amen.
Amen.
Na kama alipata neema, amezaliwa katika jamaa ina misingi mizuri, ataiga kupitia jamaa mazuri.
And if the child gets and they are born in a family that is well rooted, they shall learn good things from the family.
Akizaliwa mahali ambapo hakuna misingi mizuri, atajijengea uharibifu ya maisha ya kesho.
If that child is born in a place that doesn't have good things, they shall build for themselves.
So wengi wanapotea kulingana na style za maisha yao.
A lot of people are getting lost according to their lifestyle.
Inawezekana ni mila ya kwenu ndio uliiga.
It is possible that it is the culture of your home that you learn.
Inawezekana ni tabia ya mji wako ndio uliiga.
It's possible that it is the behaviors of where you live.
Inawezekana tabia ya kabila yenu ndio uliiga.
It's possible that it is the behavior of your tribe.
Lakini acha nikwambie, ndani ya Yesu usilete kabila.
But let me tell you, inside of Jesus, don't bring your tribe.
Ndani ya Yesu usilete tabia za kwenu.
Inside of Jesus,
Ndani ya Yesu usilete mila yenu.
don't bring your culture in
Ndani ya Yesu shie wote ni tabia ya Yesu.
In Jesus, all of us are going to live like Jesus.
Ndani ya Yesu shie wote ni mila ya Yesu.
We all Lifestyle.
Unaweza ona mtu kwa mkanisa na makiburi kiburi.
You can see a person that is big-headed in church, and you wonder now, where did this one learn from?
Unaanza jiuliza huyu aliiga hivi wapi? Peut-être alivitosha tu kwa hapo.
Maybe they learned from where they come from.
Mwingine sasa aliviiga tu mbarabara.
Maybe they learned it on the road.
Shona mtu yuko nafaa vitu na unaelewa ke huyu ndiye alikuwa faa vitu fanane nini?
When you see a person doing things and say, this person is doing things that are not right, they learn.
Aliviigaiga tu. Amen.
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 Ulitoka Kongo na vala bien.
You came from Congo when you dressed decently.
Sio nafika Kampala unaona vala ma njo vipande.
When you reach Kampala, many.
Vipande. Naona za vala vipande.
And when you reach at the store, now you're going to walk on the road and look like a bar.
Sawa utatembea mbarabara unakuwa sabata. Jua nini? Ni vitu vyenyewe ulijiambukizia.
Because there are things that they do not look like you.
Havikufanani hata. Ulikuwa kuona upakaleti hilo.
You were at where you come from, you used not to wear makeup.
Na ile ingine waletani. Ndio wanja. So nafika hapo.
Now when you reached here, you started to learn.
Unaanza viiga. Attention, vitu vya kuiga vyo vinaonekana tu.
Things of learn, even then they also show.
Unaweza vitia unaanza vinesha hapo.
You can put them and see the show.
Kumbe hivyo fikisha hapa hivi juu ikolee.
Now you have to put up the
Mwingine alishona na tia tilo kuliko ishi hapa, yeye yake inaendelea.
and another person has started to, and they have continued to stop.
Unajiuliza huyu naye hiyo abilitosha wapi? Amen.
Amen.
So fanya venye unaweza, achana na kuigaiga.
So do what you can. Leave things of Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Style ya maisha yako.
Lifestyle.
Unaishi style gani?
Which lifestyle are you living?
Mwenye kudhulumu asi,
The person that is unjust, let him continue.
mwenye uchafu azidi kuwa mchafu.
And the filthy person, let him continue to be filthy.
Kumambo ya style ya mtu, jambo ya kwanza, mtu anaishi kulingana na jinsi alijielewa.
Well, the style of a person, the first thing, a person lives according to how they understood themselves.
Sema alijielewa.
According to how
Sema tena alijielewa.
they understood themselves.
Mtu iko na akili Mungu alimupa hayo.
A person has a brain God gave it to them.
Iko na mawazo anaweza waza.
And then you have thoughts that you can think.
So hauwezi kuwa zaidi ya mawazo unawaza.
You cannot be beyond the thoughts that you think.
Hauwezi ishi zaidi ya mawazo yako.
You cannot live beyond your thoughts.
Vile ndio unawazaka, vile ndio unasikiaka, vile ndio unaonaka, vile ndio unalotaka, njoo wewe.
Those things that you think, those things that you hear, those things that you see, those things that you dream, that is you.
Hawezi tambuka pale.
You cannot go beyond that.
Angalia, kila mtu anajipanga jinsi alijisikia.
Everyone organizes themselves according to how they believe.
Misa nilikuwa petit, sikuwa navala mapantalo za jeans.
When I was a child, I used not to wear jeans.
Juu ya nini?
Why?
Sikuwa najisikia niko comfortable kwa jeans.
I did not ever feel comfortable in jeans.
Nilikuwa penda matisi sana.
I used to wear others.
Mkatie walikuwa nichokozaka.
And they used to make fun of me.
Basheria quartier. Basi wewe unajifaa pastor pastor.
They used to say that
Maana tisi ilinyorosha ina maana mraba hizi kipita haina bahati.
I shall wear a trouser.
Ndio ilikuwa mimi.
That was me.
Amen. So tu kichwa changu iliniambiaka hii ndio manguo zinanistahili.
Because my head told me, say these are the clothes for me.
Melifika time nyingine nikajisikia nishakuwa jeune sana.
Now at time reached, and now I felt I was a youth.
Bujene sana naye kaniambia usiwe unavala tena matisizo peke.
Now too much. God told me that now start mixing with jeans.
Chaka kuwa na majinsi uone. Nikaanza kuwa ninatafuta maburu.
And I said, going
Nenda kwa na majinsi za muzaa zile zenyewe kabisa.
and not just jeans, very good fitting jeans.
Fit. Fit. So akili yangu ndio inaniambia vile.
My head told me, nobody forced me.
Hakuna mtu mwenye alinikaza. Amen.
Amen.
So vile venye wewe unajielewa njoo huko tu mtoto mwanazaliwako anaambia wazazi yake mie nakuwaka dokta.
So those things that for you, you feel like that there is a child that is born, and the child says, me, I will be a doctor.
Usimtembezee yako mingine ndio mtapatana.
Do not show them your
Na maisha yake yote ni dokta, yanawazaka vyote ni dokta, yanatembeleaka vyote ni vya kutoka.
And the child shall be a doctor, and whatever she does, and whatever they want,
Na utasikia tu na anakuwa daktari maisha yake yote.
and you shall see that, because that's what they
Tu ndio yanawazaka. Mimi depuis nizaliwe, mimi nalota tu niko jenga makanisa, niko na wili, niko naimba mamikutano, njoo mimi hautanishange.
me from the moment I was born, I dream when I'm building churches, and you cannot change me.
Amen.
Amen.
Angalia, ukitembea hapa mtauni kidogo,
Now look, if you look in town, if you walk in town,
unaweza kuta mkara moja, sijui kama ndio wanaita mkara moja.
you might find a Karamajong.
Iko na miguu yote mbili, iko na mikono yote mbili, iko na nguvu kabisa.
They have both legs. They have both. They have all the power.
Na unaweza muona anabeba na mtoto kumgongo.
And you can see them carrying a child on the back.
Anaikala chini iko na roho.
But they are seated down and begging.
Pourquoi anaikala chini iko na roho?
Why is she begging?
Parce que akili yake ilimwambia Mie niko wa kulomba.
Their brain told And me, I am a beggar.
Ikamwikalisha pale.
And made them sit down.
Vile njoo alichelewa.
That is how
Hawezi kuwa yenyewe kuchelewa.
you cannot be
Yawezekana kuna influence fulani yenyewe ilimuinfluence ama tabia za kwao ama mila yao, lakini kama bamwa biko banalomba pale, wengine si tuko na baona mu makampuni biko wanafanya kazi.
It is possible that the influence, all the behavior of all their culture, but if others are begging them, others are in companies working.
Amen.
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 Ukitaka kuwa maigobo, hakuna mwanaweza kufunga kamba, uko libre.
If you want to be, there is nobody that can stop you. You are free.
Ukitaka maisha yako kwetu na mpe
If you want to be a beggar,
nange mpeko
you be begging,
nange myambeko batakuyamba sawa, lakini wewe ndio unajitakia.
asking for help, they shall help you. Yes. But it is you that wants that.
Ukitaka ukue businessman mkubwa mwa ni wewe peke tu utafanya decision yako, ni wewe uchelewe.
If you want to be a big businessman in this, you that shall make decisions for yourself. It is you that shall understand yourself.
Amen.
Amen.
Siku naona ba petite fille hapa, mtoto wa miaka 14 kunaongoza gari.
We are seeing young girls, children of 14 years, driving cars.
Sasa pita angalia katoto na hata kwa viti, angalia bora kwa tembezo nasikia machozi.
And then see a child and you see a child machine driving.
Amen. So haiko mashine alifanya.
It is not,
Inawezekana akili yake ilimwambia tu, hii ndio level yangu.
it is their head that told them this is my level.
Panda level kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako panda level.
Find a level.
Acha kuwaza mambo madogo madogo tu, kwa sababu na makubwa nao Mungu alituumbia hayo ushindi.
Start small things small. Because the big things are there and God created them for you as well.
Nani alikwambia sema pale tu ndio Mungu alimwambia kupanda avion?
Who told you that that is all where?
Juu mwenzako alienda USA unaanza nini?
Your friend went to USA, start crying.
Na we sasa aenda kule.
When she go,
Hata bakie Tanzania na kiti ile avion.
they shall not, they shall leave that seat there.
Ataiacha pale pale. Inakuchunga.
That seat is waiting for you.
So acha ni exaggerate nikwambie.
Let me exaggerate and tell you.
Ile avion ilimubeba.
That aeroplane that took her shall come back to Entebbe.
Itarudia hapa Entebbe. Itarudia Entebbe.
It shall come back to Entebbe.
Amen.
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 So acha kujilimite.
So stop limiting yourself.
Vile vyenye uko na wazo.
Those things that you're thinking, those are the ones.
Ndio wewe.
That's you.
Ndio wewe.
That is you.
Ndio maisha yako.
That's your life.
Amen.
Amen.
So usione juu mimi niko nahubiri na wewe sema sema mimi nataka tu nikuwe mhubiri.
Do not look at and you say you must also be a preacher.
Taigaiga vitu vyenyewe haiko wewe.
You might learn things that are be you.
Kuwa wewe. Ambia jirani yako kuwa wewe.
Tell your neighbor, be yourself.
Kuwa wewe.
Say, be yourself.
Jinsi ulijielewa ndio jinsi utakuwa.
The way you understood yourself, that is how you shall be.
Jambo ya pili katika habari ya staili ya maisha,
The second thing, about lifestyle,
mtu anakuwaka kufatana na mafundisho aliyopewa.
a person becomes who they are according to the teachings that they hear.
Education. Education. Ile mafundisho
The teachings that you get.
ulifunzwa nini kwenu?
What were you taught at your home?
Wazazi walikufunza nini?
What did your parents teach you?
Heri ya uliishi ndani
The place that you lived, what did you learn from it?
ilikufunza nini? Masomo ilikufunza nini?
What did school teach you?
Kanisa ilikufunza nini?
What did church teach you?
Ni aina gani ya mafundisho uliyopokea?
Which kind of teachings were you given?
Mtu anakuwaka kudepend na vile vyalifunzwa.
A person becomes depending on what they were taught.
Kwenu wakikufunza ya kwamba mchama yenu shie atubebeanake mizigo.
If where you come from, you're told that in our family we do not carry loads for people.
Mu maisha yako yote hawezi bebeana mizigo.
In your child, in your life, you shall never carry a load.
Mimi nilizaliwaka kwetu, biko niambia kwetu hakukwake boy.
In where I came from, they told me that where we come from, there is no houseboy.
Haleluya. Mtu wa kazi ya mnyumba.
There is no house help.
Ehe. Njoo kwetu waniambiaka.
That's what I was told.
Na depuis nizaliwe mimi siaonaka mumwetu mtu mweko natumikiana mnyumba.
And ever since I was, I have never seen, we have never seen a person doing that, because that's the mentality we were raised with.
Juu ya nini? Mentality tulikomana nayo. Amen.
Amen.
Vile vile ulifundishiwa njoo vile vitakufuata.
What you were told, that is what shall follow you.
Hauwezi kuwa tofauti.
You cannot be much different.
Ukifanya yenyewe kujifunzaka
If you do things that you are not taught,
vitaonekana harikazi.
they shall look like they were not.
Watu wote watatu huyu iko ajifundishe hivi.
People shall know that this one is forcing these things that are.
Haliko mwenyewe. Mimi nikihubiri hutaniambia niko najifunza kuhubiri.
If I'm preaching, you shall not.
Sikuanzia kuhubiri mkanisa.
I did not start preaching in the church.
Mimi nilianziaka nje kwenye hakuna pastere wangu, hakuna mama kiongoza mkanisani, nikahubiri injili kwa jina la Yesu.
I started preaching from outside where there is no mama And I preached the gospel in the name of Jesus.
So nikihubiri haiko theology.
So when I preach, it is not theology.
Niko naongea vile Mungu alitia Wengine wanapoteaka juu ya mafundisho ya mibaya.
Others get lost because of bad doctrine.
Mwingine atakwambia kukunywa pombe Mubiblia hakuna kwa wanaikataza, uniache nijikunyie yangu.
Say another person can tell you that there is nowhere it stops in the Bible. Say, let me drink.
Lakini mie ndakwambia, Roho Mtakatifu ananiambia roho na pombe hawachanganake.
But me, I shall tell you that the Holy Spirit is there. That the spirit and alcohol do not mix up.
Sasa ndio ukikunywa pombe iko sana, mimi niko na bisho ya Roho Mtakatifu, nikunyie nini?
So if you drink, it's not. But me, I need the Holy Spirit. Why should I drink?
So ni mafundisho tulifunzwa.
So it is just what you were told.
Amen.
Amen.
Ukianza kufanya ubishi na mwanakunywa pombe mtakorogana bure.
If you start arguing with a drunkard, you shall get, because it's not in the Bible.
Biblia aliko. Aliko hakuna kwa wanasema kama pombe ni dhambi.
There is nowhere where they say that
Lakini Roho Mtakatifu anasema msilewe mvinyo, mjazwe Roho Mtakatifu.
but the Holy Spirit says, do not get drunk. That, yes.
Ndio mafundisho niko nayo.
Amen.
Najazwa upako wa Bwana katika jina la Yesu.
I am filled with the anointing of the Lord, so I cannot mix it with.
Mambo ya pombe yani vile. Acha nikupe ushuhuda. Grand frère yangu mimi nafuata manabii.
Let me give you a testimony. My elder brother, the one that I'm after,
Iko candidat sahi Congo ku députation provinciale. Ule grand tulikuwa naishi tu mimi naye mwenyewe.
We were living just me and him.
Grand na kunywa pombe make pako najiuliza nyingine tena wala tena.
He drinks alcohol and you wonder, will he shower the rest?
Amen. Siku moja mimi nikaa naye msana.
So one time I sat with him in the living room.
Mimi nacheka, nacheka, mimi nacheka.
And then I laughed and laughed and said, what are you laughing?
Anauliza, "Petit wacheka nini?" Nikamwambia, "Grand, niko na ulizo kwa kuuliza.
I said, I have one question to ask.
Kati ya mimi na wewe, santé ya nani ya mzuri?"
Between me and you, whose health is better?
Ndugu yangu ni mgonde grave.
Because it's very And I said, between me, whose health is better?
Nikamuuliza, kati ya mimi na wewe, santé ya nani ni ya mzuri? Akacheka sasa, petit, nadhani sio jana Mungu aniuliza vipi?
He said, why are you asking me that?
Nikamwambia, depuis mimi nazaliwa si ya kunywa pombe.
I said, ever since I was born, I've never drank alcohol.
Nikamwambia, na ukumbuke pombe njoo tuma baba yetu anakufa, banitiliaka mpozo.
And remember, and alcohol is what led to our father's death.
Naona sasa sitega pombe. Tokea ile siku kraka nao pombe.
And then I said, ever since
Akaiacha.
then he left alcohol.
Amen. Mama yetu tunaye msingi mzuri.
Our mother raised us with a good foundation.
Babangu aliniacha sieneza miaka 2.
My father died when I had not even 2 years, but I thank God to see
Lakini nashukuru Mungu. Kuona sama akikwaka. Angikuwa ananiongeza kidogo kidogo.
that maybe if he had been drunk, he would have.
Nikaona pamoja. Pamoja.